Karibuni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa tutorial za Mhando Graphic Designer. Leo hii nitaonyesha namna ya kutengeneza business card kwa kutumia Adobe Illustrator. Utakuwa na kadi zako hizi mbili ambazo create new document, kila moja ina size ya 3.5 inch by 2 inches, two side. Ndio kama watengeneza business card yenye pande mbili, front page and the back page. Leo hii nitaonyesha hapa namna ya kutengeneza. Tutachukua triangle kwa ajili ya kutengeneza kwa kutengeneza mapya tu, itaonekana hata pale utakapoenda kuselect katika mashine unapotaka kuanza kuprint, na kwa rahisi tutaweka white, tutailock. Kitu cha pili, chukua triangle, tengeneza kitu cha namna hii mpaka hapa, tutachange color unaipenda, tumia blue bahari. Tutachukua hii, tutachukua delete ya kudelete, tutaweka. Tutachukua hii hapa hatch point tool, hakikisha vimetokea hivi vidubwasha, tutaiweka hapo. Tutarudi kitu cha pili, tutaiongeza urefu, tuta hold shift mpaka hapo, tutaishusha chini, uta control plus C, uta control plus V. Hii ni shortcut ya kuduplicate layer. Change color hii hapo, uta send back, uta bring back, uta squeeze kidogo ili iweze kuonekana mpaka hapo, mpaka hapo inatosha. Kama tulivyofanya njia ya kwanza, tutatengeneza hizi layer, tutarudi kwenye color, uta bring back, uta send forward. Hakikisha zimelingana. Tutakachofanya, tutaisogeza kidogo hapa hapa, itaonekana hivyo. Baada ya hapo, utazigroup zote ziwe kwa pamoja, uta right click, so transform, utaweka rotation, tegemea na rotation, hatuja copy, tuta duplicate kwanza hizi, tutaweka reflection ya angle unayoitaka hapa, nitaweka okay, nita zoom out, nita hold alt ili nisipoteze uhalisia wa umbo langu. Hapo nilipokuwa nataka likae, nitaliweka hapo. Nitakachofanya, nita place, nitatengeneza Mstari changu cha kutenganisha vitu ninavyotaka kuviweka, nitachukua eyedrop, nitaweka blue, nitaclose, nitaweka hapo, nitaweka mstari wangu kae katikati, center, nita press V hapa, nitaandika jina Victor George, nitaweka hapo, nita change font vertical, tumia huu, nitaweka 12, nitaweka cheo chake, nita delete creative director, font tutakayotumia ni half moon. Hapo tutaweka 5 hapa, inategemea na font mwenyewe unazozipenda. Tukaweka hii, tukaweka 4 na hapa logo yake huwa ni hivi, VG Graphics Designer. Tutauza eyedrop, tutakala hii, tutatengeneza triangle nyingine ambayo tutachukua eyedrop, tutakuwa na blue, tutataka tutaweka kwa juu yake. Logo yake ni rahisi kuicreate na kubaki pale pale. Hapo basi, hapo ni VG, yeah. Drop, drag, change color ikawa white, kaiongeza ukubwa, kaidrag hii hapa, kapaste, kaandika graphics designer, kaiongezea hapa, ukarudi shift, kakati, ukaipaste triangle hapa, ukaiuse eyedrop, kaika hii, karudi kwenye tools za pen tool hapa, kaika okay, ukaiuse eyedrop, kaeka color hii sababu ndio inayo pia, ukazoom, ukasend back, ukaiseti vizuri, ikakaa mahali husika, ukashusha chini tena, kaka hapa hapo, kaandika Graphics designer.co.tz ni website yake. Chukua hii drop, tutumia font hii, tukaipunguza, kakaa hapa, ka change color to white, then tukaidrag haya hapa hapa, tukaweka email yake. Email yake ni bgeorge@locatemail.com. Mpaka hapo ikawa tayari, tushaimaliza. Tukarudi huku na huku tukaweka namba yake ya simu 255 67 89 09 89. Hapo katoa hapa location Dodoma, Tanzania, weka okay, kaweka hapa place. Hapa naweza tukafanya ikawa PO Box 913 Dodoma. Kama hapo tushaimaliza, bado kuweka logo. Kaja hapa tukaandika place Mkungu Street block number 12. Nika okay, hapa hapa hapa. Kwa kitu kitakachofuata tengeneza zile vibwasha. Kwa tutaenda kwenye open kwenye file zetu za logo tunaweza kuzitumia. Sasa tutaandika PNG, zitatokea hapo, tutaangalia unazozitaka. Hii tuta press control hii na hii, tutaweka open, itafunguka, utazipunguza, utacut, utarudi katika tag yako, utaipaste, utaipunguza tena, ukarudi tena ukaicut, ukarudi tena kwenye tag yako ukaipaste, ukazoom out, ukaidrag, ukaicut, ukaifunga kabisa, ukasema change, ukaipaste. No, natakiwa ya place, Hiyo utaipunguza, utaihold, utaiweka hapa hapa, ni hapa na utaihold, utaiweka hapa, ni hapa, hapana, tutazifunga. Hii ni ya hapa, tuta open tena, ni location hii nayo hii, tutazi open, tutaicut kuifunga kabisa, rudi katikati yetu, tutaipaste, tuta zoom out, squeeze kidogo, tuta press V, tutaweka hapa, tutarudi hapa, utaicut, utaifunga kabisa, utarudi katika text yako, utaipaste, punguza, utaiongezea, utaiweka hapa, ka open, kuna kibox cha email, ka open hii, tujaribu kuichange kama itakubali, ikubali, tayari group hii, delete, delete, nita clip max, nita clip bond, pana, tarudi back, nita X. Type paste. Ni sawa, ina tofauti sana. Mpaka baada ya hapo business card yetu itakuwa imeisha tayari na pande zote mbili. Tuziselect zote hizi, tutazi unlock hizi layer ambazo ziko closed. Baada ya hapo itakuwa tayari. Utasave kazi yako, utaandika business card, utasave hapo, utaweka okay, utasave, utamaliza kazi yako itakuwa imeisha. Asanteni sana na usisahau kusubscribe for more videos or tutorials. Asante.